Juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu.
Mahali hapa, hudumia kanisa lako Mfalme. Nena na wewe kila mmoja wetu mahali hapa Mwokozi, kila nguvu za giza zilizo kinyume Bwana na ibada ya siku ya leo. Yesu nena kinyume ni katika jina la Yesu. Ninarai nguvu zako Bwana mahali hapa, ninarai Bwana moto wako mahali hapa, achilia Bwana Roho wako Bwana akaweze kuongoza Bwana kanisa lako. Roho Bwana akaweze kuwa mwalimu mahali hapa jioni. Na Bwana na mioyo yetu.
Jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa sababu ya neema yako na rehema zako, ewe Bwana mabwana. Baba, tuko mbele za uso wako, tumekulilia, tumekuita Mfalme, kwamba ukaweze Bwana kuwa mgeni wetu Bwana mahali hapa, ukaweze Bwana kutawala mioyo yetu, ukaweze Mfalme wa mbinguni kuketi Bwana katika kiti cha utawala, ewe Kristo, ili kwamba ewe Mungu kila tulitendalo hapa ewe Bwana likaweze kuongozwa na Roho wako Mtakatifu, na tukaendelee Bwana kufikia mahali kwa kubarikiwa na wewe Mfalme. Baba, ninakualika kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu ukahudumia Bwana watu wako Bwana katika kipindi cha sifa, ukahudumia Bwana watu wako katika ibada hii ya siku ya leo, ukaendelee Bwana kukutana Bwana na mahitaji ya mioyo yetu. Maana Bwana tulipotoka katika nyumba zetu ewe Mfalme, Baba, tulikuwa na tumaini na imani kubwa ewe Jehova kwamba tutakapofika Bwana hekaluni mwako ewe Mfalme, Baba, tutakutana na wewe Mungu wa mbinguni, nawe ewe Jehova utatua Bwana mizigo yetu na kuweza Mfalme kutupatia Bwana wepesi ewe Jehova katika mioyo yetu. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ewe Jehova Baba, nguvu na uweza ewe Jehova ziko mikononi mwako, na hivyo Bwana utahudumia kila mmoja ambaye yuko Bwana katika jengo hili Mfalme, katikati Bwana mwa ibada hii Mfalme, utatatua Bwana shida zote ambazo Bwana zinakaa Bwana katika miili yetu Mfalme, ili Baba tukaweze Bwana kupata uhuru wa kuliabudu na kulisifu jina lako ewe Mungu wangu. Jehova, ninaalika uwepo wa malaika wako wengi wakashuke Bwana na kulijaza Bwana hili hekalu Mfalme, ili Bwana katikati ya sifa ewe Jehova Baba kukawe Bwana na matendo yako makuu ewe Mungu wangu, katikati Bwana mwa sifa ewe Jehova Baba, watu wakainuliwe na kuweza Bwana kufunguliwa mbingu zako Baba, wakauone ufalme wako ewe Jehova Jire. Mungu, ninaomba ya kwamba ewe Jehova Baba ukafungue macho yetu ya rohoni, tukapate Bwana kuona mambo yale makuu ambayo umetuandalia, ili Baba yakaendelee kututia moyo na kutujenga ewe Bwana Mungu. Ninakuheshimu ewe Jehova, maana ewe Mungu wangu umeongoza mfalme wadogo na wakubwa, umewaleta Bwana katika hekalu lako ewe Jehova. Ni kwa kusudi moja la kukuabudu wewe, ni kwa kusudi moja ya kuweza Bwana mfalme kuleta sifa zako Bwana mbele zako Yesu Kristo. Ninaomba ya kwamba mfalme, tunapoingia Bwana katika kipindi hiki cha sifa, Yesu katuongoze ewe Bwana wangu. Sifa zetu ewe Jehova zikaweze Bwana kuwa ibada njema Bwana mbele za uso wako, zikaweze Bwana kuwa manukato Baba kupitia kwa sifa hizi ewe Mungu Baba, ukaachilie baraka zako mfalme juu yetu, ili Bwana tunapofika Bwana mwisho, Baba ambaye alikuwa amepungukiwa na amani, Baba akawe amerudishiwa amani, ambaye alikuwa amepungukiwa na furaha akawe Bwana amerudishiwa furaha yako, ambaye Bwana amepungukiwa mfalme na afya, Baba akawe amerudishiwa Bwana afya yako wewe Jehova. Nenda ukainyoshe Bwana mili yetu ambayo imebeba maumivu na magonjwa, Yesu Kristo ukatutengeneze, ili kwamba Bwana tukawe Bwana mfalme kuwa na nguvu za kurukaruka kama ndama wa zizini, ewe mfalme, tukilitukuza jina lako. Ninakuheshimu ewe Mungu wangu, maana ewe mfalme utatumia Bwana wateule wako ambao Bwana wamesimama katika zamu kwa ajili Bwana ya ibada hii ya sifa. Baba, watumie kwa njia ya kipekee, uwaongoze kwa Roho wako Mtakatifu, wakayatende Bwana yaliyo makusudi yako, na kanisa lako likabarikiwe mfalme. Na wewe ukiwa katika kiti cha enzi Baba ukapokea utukufu. Imidiwe kwa sababu utaenda nasi katika ibada hii hadi mwisho. Ni kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kumshangilia Yesu Kristo kwa makofi mazuri. Amen. Amen.
Makofi ya juu kwa Yesu, makofi. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Jehova. Maishani mwangu ndiwe Jehova Baba, ndiwe Jehova. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza muziki wa Yesu. Nataka nione watu wakimchezea Yesu. Cheza muziki wa Yesu. Mchezee Yesu. Nataka tuende hapo, mchezee Bwana Yesu. Cheza, cheza, chezea Yesu, chezea, chezea, chezea. Cheza muziki wa Yesu. Mchezee Bwana Yesu. Nataka nione watu wakimchezea. Bwana Yesu uniongoze, nikiwemo safarini uniongoze. Tunamwalika Yesu atuongoze mahali hapa. Oh, Bwana Yesu uniongoze, nikiwemo safarini uniongoze. Tuongoze Jehova, tunakuhitaji mahali hapa. Oh, nakuhitaji Yawe, uniongoze, nikiwemo safarini uniongoze. Tuongoze Yesu, tuongoze katika ibada hii, maana tunakuhitaji. Oh, hatuwezi we uniongoze, nikiwemo safarini uniongoze. Bwana Yesu utuongoze, uniongoze, ni wewe Bwana uniongoze. Tuongoze Jehova. Oh, ni wewe Bwana uniongoze. Oh, nakuhitaji Yesu uniongoze. Oh, ni wewe Bwana uniongoze. Cheza muziki wa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Yesu, shangilia. Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, inua, inua Yesu, inua, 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 inua Yesu, inua, inua, inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Baba ndiwe Jehova, Baba ndiwe maishani mwangu ndiwe Jehova, Baba ndiwe Jehova. Ni nani kama wewe Baba ndiwe Jehova. Hakuna kama wewe ndiwe Jehova, Baba ndiwe Jehova. Hakuna kama wewe Baba ndiwe Jehova. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema Bwana Yesu. Yawe, ananiwazia Yesu mambo mema, ananiwazia mambo mema Bwana. Baba, oh, ananiwazia Yesu mambo mema, ananiwazia mambo mema Bwana. Cheza muziki wa Yesu, yeye ni mwema, anatenda makuu maishani mwetu. Oh, ananiwazia Bwana mambo mema, ananiwazia mambo mema Bwana. Anatimiza katika maisha yetu. Bwana ananiwazia mambo mema, ananiwazia mambo mema.
Mema. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema. Wewe, wewe, wewe. Wewe, wewe, wewe. Wewe, Yesu wangu, wewe Yesu wangu. 1, 2, 3, say Jesus. Hallelujah. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, yale mwanadamu asiyoyaweza. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza.
unaweza Bwana, Baba unaweza.
Yale mwanadamu asiyoyaweza, unaweza.
Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Stahili Jehova, kupokea sifa na utukufu wako Bwana, unastahili Jehova. Unastahili Jehova. Na ijulikane ya kwamba upo Mungu Kwamba upo, na ijulikane kwamba upo wewe Baba, kwamba upo, na ijulikane dunia yote, wewe Baba, kwamba upo, na ujulikane kwamba upo wewe Baba, ijulikane, na ijulikane dunia yote, wewe Baba, na ijulikane, na ijulikane dunia yote, wewe Baba, kwamba upo, na ijulikane kote kwamba upo
Acha Jehova ijulikane kwamba upo. Acha Jehova ijulikane kwamba hakuna Mungu mwingine ila wewe tu. Acha Jehova ikajulikane asubuhi ya leo ya kwamba wewe unaweza. Acha Jehova ijulikane asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni Mungu wa pekee na matendo yako ni ya ajabu. Acha Jehova tukajue ukuu wako. Acha Jehova tukaone wema wako. Acha Jehova tukazione fadhili zako. Acha Jehova tukazione baraka zako asubuhi ya leo. Tazama mfalme wa wafalme, asubuhi ya leo tuko mbele zako. Tumekuja mbele zako Jehova tukishuka chini ili Jehova ukainuliwe. Tumekuja mbele zako Jehova ili kukuabudu. Tumekuja mbele zako Jehova ili kukupa sifa. Tumekuja mbele zako Jehova ili kuliinua jina lako. Maana mfalme hakuna aliye kama wewe. Maana nguvu na uwezo ulionao Baba hakuna aliye kama wewe. Tazama mfalme wa wafalme, tumenyenyekea mbele zako. Tazama Jehova, tumekuja mbele zako kwa mioyo iliyobondeka, kwa mioyo ya kunyenyekea Baba, tukisema ya kwamba mfalme wewe unastahili sifa, tukisema mfalme wewe unastahili utukufu, maana umetenda maajabu. Tumekuona Baba ukiwa pamoja nasi, umekuwa mwaminifu maishani mwetu, tumekuona ukitupigania, tumekuona ukitutetea. Jehova umekuwa pamoja nasi, hujatuacha, bali Baba umetembea pamoja nasi. Tukiwa majumbani tumekuona ukiwa pamoja nasi, hata tukiwa kazini Baba umetutangulia, na wema wako Baba umekuwa pamoja nasi. Tazama asubuhi ya leo Baba tunakuregeshea sifa na utukufu, maana unastahili. Tunaliinua jina lako tukisema unastahili. Pokea sifa, pokea utukufu Baba. Hata hivyo Baba tumekuona asubuhi ya leo ukishuka mahali hapa, kwa sababu Baba neno lako linasema unashuka katikati ya sifa, na hakika Baba tunaamini ya kwamba umeshuka na tumekuona mfalme mahali hapa. Wema wako Baba umekuwa mahali hapa, ukuu wako Baba umekuwa mahali hapa, Roho wako Baba yu mahali hapa. Na Jehova, jinsi ambavyo Baba tumeanza na tukakuhusisha Baba, Jehova umeendelea kuwa pamoja nasi na utaendelea kuwa pamoja nasi kwa kila kipindi ambacho kiko mbele zetu Baba, tumekikabidhi mikononi mwako, tukiamini Baba utatuongoza, tukiamini Baba utatuongoza. Ela Roho wako Mtakatifu ndiye atakuwa kiongozi, akatuongoze, akatufundishe, akatuonyeshe njia Jehova jinsi ya kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini Baba unaenda kutuwezesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini ya kwamba Baba unaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako, na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Basi ni asubuhi njema, tunaendelea vizuri. Waongezeni makofi waimbaji, hakika wameimba vizuri. Basi nataka kuchukua nafasi hii kumwalika yule ambaye Mungu amemchagua kuongoza ibada ya leo, na nitakusihi tu mahali ulipo upige makofi mpaka kiongozi wa ibada afike leo. Anza kupiga makofi, piga, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Usishangae nimepata nafasi hii, usije ukaja kuona kesho nimekuwa rais wa Kenya na sijasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu, nimeokoka. Yesu ni Bwana, kiongozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Neema. Neema huyu anafurahia kuitwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama wa mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniita mama Hidaya, ukiniita mama Jumwa, mimi huwa nafurahia sana. Huwa hata sifurahii jina langu. Ukiniita na jina la mtoto wangu huwa nasikia raha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoka sehemu za Mazangoni, Uyombo, karibu na pale shule ya Uyombo Primary. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuwakaribisha kwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutambua uwepo wa wageni kwa ishara ya mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa nataka kumkaribisha Pastor Michael aje atusalimie, kisha wageni wafuatie. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji.
Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Ninajua ni kwako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Alikwe Yesu. Leo nina furaha sana. Amen. Furaha yangu ya kwanza ni kwamba nilitoka hapa nikiwa ni mzima katika Bwana na nimerudi nikiwa mzima katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu ya pili ni kwamba nimewapata mkiendelea kumsubiri Bwana katika uwepo wake. Aliko Yesu. Usishangae nikisema hivi ni kwa sababu ni Mgiriama ambaye labda kama wewe ni mgeni haujanijua. Kwa majina yangu ni Mchungaji Michael Katana. Nikiwa hapa niko nyumbani, mchungaji wa kanisa hili ni mama yangu, ni mjombangu, mzaliwa pamoja na mama yangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe natoka maeneo ya Malindi, ninashiriki katika kanisa la SGD Bethel Mshongoleni. Ninawakaribisha nyote nyote nyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa matarajio yangu kwamba ningeweza kukosekana kwa kipindi kirefu hivi, lakini niseme ni kwa sababu ya hali za kikazi. Palitokea sababu za kunizuilia kule, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kunishikilia katika wokovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Nami nazidi kumshukuru Mungu kwa kuwa nimewaona mkiwa wazima tena na furaha ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo Furaha yangu ya nne ni kwamba nimeandamana na ndugu yangu kipenzi changu. Atasimama mwenyewe, atajieleza ni nani na anatoka wapi na Mungu ni nani maishani mwake. Langu nikimalizia, pokeeni salamu kutoka kanisa la SGB Bethel Mshongoleni kupitia mchungaji Robert Karisa, aliwasalimu katika jina la Yesu. Huyo ni assistant pastor wangu kule na tunawasiliana mara kwa mara. Hata hivyo, mutaniwia radhi sana sana sana, na niwaombe msamaha sana tena zaidi kwamba kuna harusi ambayo imekuwa ikiendelea kupangiwa, lakini sijawakaribisha. Mambo yamekuwa mengi mpaka nikasahau jambo lile, lakini kwa niaba ya kanisa la SGB nataka nikaribishe kanisa la PEFA Mararani kule Malindi. Harusi ni ya kijana wetu, anaoa tarehe 12 anafungishwa ndoa na tarehe 13 msichana atafika kanisani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo nikisema haya, nitasafiri kwa uwezo wa Mungu kufika kule kwa ajili ya shughuli hiyo. Nami nataka kuchukua nafasi hii kwa heshima zote za mchungaji mjombangu na kanisa lote, maana mlinipokea hapa, niwakaribisheni kwa jina la Yesu. Inawezekana utapata nafasi ya kufika, maana mipango ya Mungu ni ya Mungu. Inawezekana hutapata nafasi ya kufika, lakini utakapochukua hatua na nafasi na dakika zako chache kuomba kwa ajili ya harusi ile, utakuwa umeshiriki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo mengi au machache, nimekaribishwa kwa heshima. Naomba nirudishe kipaza sauti kuonyesha ratiba. Mungu akubariki na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba wageni waweze kufika hapa mbele, watuambie wametoka wapi, wanaitwa nani. Karibuni wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu, nimeokoka. Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikiwa mahali hapa ni mgeni katika boma hili, japokuwa naona nyuso nyingine zina furaha sana kwa sababu zimenitambua, lakini ninayo furaha kubwa inatokea maeneo ya Malindi, area inaitwa Kopanga, nikiabudu katika kanisa la Kibaptisti la Kopanga Baptist nikiongozwa na mchungaji Rogers Kalugo Menza. Ninayo furaha tena kufika mahali hapa na huenda nikawa hapa kwa sababu niko hapa kikazi, na nitashirikiana na nyinyi katika kumwabudu Mungu. Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Vincent Kaka, ni mzaliwa wa Kigiriama, ni Mgiriama nakola kwa Upanga. Bago manje machache, Mungu wa muhasi.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mimi nimesimama hapa, natanguliza kwanza nimshukuru Mungu kwa yale yote aliyonitendea kutoka kwetu mpaka kufika katika mji huu au kaunti hii. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkaaji wa Marereni, kuna kijiji kinaitwa Mwiwakaya na nilikuja huku kikazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ningeomba kuwatangulizia salamu kutoka ile kanisa niliyotoka, kanisa ya Pentecostal Church One Faith. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja Jumapili na nikaomba salamu nilipokuwa nikija huku. Bwana Yesu asifiwe. Waliwasalimia sana na wakasema Mubarikiwe mtakaponipokea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini mumebarikiwa. Na mimi pia nimebarikiwa kwa sababu nina furaha. Nimeona kanisa la Bwana lina furaha pia. Bwana Yesu asifiwe. Basi jina langu ninajulikana kama John. Ni kama nilivyosema, nimetokea kule Marereni na nimekuja kikazi, na kipindi hiki ambacho nitakuwa huku, basi nitaendelea kushiriki nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeelekezwa na ndugu yangu Samson, na nafahamu kila mmoja anamtambua. Yule ni ndugu yangu, mtoto wa ankoli yangu, ninampenda na yeye ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kule nilikotoka ni chairman wa vijana. Tutaendelea kushirikiana na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiona mtu ananena Kigiriama ila nasikira raha jomu tajiri. Yaani Giriama. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ni wakati wa ushuhuda sisi wenyewe. Shuhudia Mungu amekutendea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia mimi ni mzima, namshukuru Mungu amenilinda kwa zile siku ambazo tuliweza kuachana mpaka nimeweza kuona siku ya leo nikiwa nimeshikana na ninyi nikiwa nimezima. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana pale mwenyekiti, naona anatuendesha vizuri. Ametupea mpaka jina la mtoto. Mimi nilikuwa sijui anaitwa mamake nani, lakini kumbe yeye naye yuko ile ng'ambo ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Umesema unaitwa mamake nani? Sasa yule tukimuona tumuita Mijumwa pia atakuwa hatujakosea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi Wagiriama, sisi yale majina ya Kizungu hatuyachukui sana, yeye tunaendea yale majina ya Kigiriama tu. Kwa hivyo yule ukimuita mamake Juma ama Mijumwa utakuwa pia hujakosea. Bwana Yesu asifiwe. Fundi mitambo pia asante sana, unatuendesha vizuri, kazi nzuri sana. Fundi mitambo pale naona pia bado uko chonjo. Mungu akusaidie zaidi na zaidi, maana naona zamani alikuwa na ile ya kushikilia ile mpaka anainua, lakini sasa naona Mungu amewezesha mpaka amekaa pale, dude lake ameliweka chini na anaendelea kufanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi naweza sema tunaendelea mbele hata kama ni kidogo kidogo, lakini mimi naona tukikua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tulalapo na kuamuka, tuendelee kumshangilia Mungu kwa yale ambayo anatutendea, hata kama kwetu tutaona ni madogo, lakini kwake anachukulia ni mambo mazito na ni makubwa ambayo anaendelea kutubariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Basi majina yangu pia mimi naitwa Elvis Kazungu. Mimi pia nilioa na ni baba wa watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe. First born wetu anaitwa Nasi na second anaitwa Hasi. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa vile sisi Wagiriama, wacha tupate kibao kimoja hapa cha Kigiriama alafu tuchangamke. Bwana Yesu asifiwe. Wanafurahia sana hizi nyimbo za Kigiriama, maana sasa mimi natoka Kigiriama na nikienda huko Giriama nikirudi bado nimezibeba nyingi. Sasa hapa nasikia kuna sheria kwamba nyimbo za Kigiriama hazitakikani sana, lakini wacha tuvunje sheria kwa dakika kidogo, lakini tupate nyimbo ya Kigiriama. Bwana Yesu asifiwe. So tutaimba tu. Dhomeriro endeka mulunguni, nia niande kwenda duniani, akamukole mwanadamu na dhambi zezosini. Dhomeriro endeka mulunguni, nia niande kwenda duniani, akamukole mwanadamu na dhambi zezosini. Yesu mwana wa Mulungu, we mama Bwana ni huma, uwe Bwana ni huma, nende nikamukole mwanadamu na dhambi zezosini. Masihi mwana wa Mulungu, we Mwamba Bwana ni huma, uwe Bwana ni huma, nende nikamukole mwanadamu na dhambi zezosini. Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye. Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye. Aliyeniferera msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamuricha sena. Aliyeniferera mino msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamurichaye. Aliyemwaga mlaso msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, Baba sindamuricha mino. Aliyeteswa sana msalabani ni Yesu, mwana wa Mulungu, sindamuricha. Sindamuricha Yesu, sindamuricha Yesu. Oh, wanamboza kule, wanamboza kule, imba sindamuricha Yesu, sindakuricha Yesu. Oh, akumboza kule, mimi wanamboza kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiimba hiyo nyimbo wanasikia furaha sana. Yaani najua kwa huku Lamu huku kuna Waswahili, kuna Wazungu, hata unaweza kuanza kuongea Kigiriama ukakosa kosa. Hasa lazima pia tukiwa huku si siku zote, lakini ujaribu hizi manyimbo za Kigiriama kidogo gusie gusie, maana ukienda huko nyumbani utakuwa umezoea manyimbo za nini huku, lakini ukifika kule hao hawajui, wengi hawajui ni Kigiriama tu kule kinapigwa. So Bwana Yesu asifiwe. Ya, na hizi nyimbo za Kigiriama huwa nazipenda kwa sababu hata bibi zake ni zile story, ziko na utamu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo pia tunaambiwa mwacha mila ni mtumwa, kwa hivyo mimi siwezi kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. So ni hayo mengi au machache, na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, niko na nyimbo kidogo tuimbe kisha nirudie. Tunasimama. Bwana utawalaye milele na milele, Bwana uinuliwe, umeshinda mauti.
Utawalaye milele na milele, wewe uhimidiwe, umeshinda mauti.
Oh, Bwana utawalaye milele na milele, Bwana uinuliwe, umeshinda mauti.
Bwana utawalaye milele na milele, wewe uhimidiwe,
Shukuru Mungu, kimbilio na ni mtetezi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni hapo nyuma nafikiri nilikuja kuimba hii nyimbo nikiwa ni mjamzito wa mtoto wangu Kigondo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.